Tibim. Unajua kwa mada direct tutaenda kama tunasema ukweli, kwa sababu ukweli watu tumeshindwa kusema ukweli hapa, tunashinda tukisema Gachagua na Ruto, Gachagua na Ruto. Wakenya, wacha niwaambie ukweli, Gachagua na Ruto wanatu-blackmail, na hivyo ndio walifanya wakasimamisha maandamano ya Gen Z. Kama uko na mgonjwa hospitali, kitu naongea unaelewa. Kenya inaibiwa. Mr. Speaker anaendelea. So katika inji tuko ina disaster. Kwa sababu gani niseme hivi? Saa hii nyinyi wa Kenya mmeconcentrate, nyinyi mko wazima hapa, lakini katika hospitali kuna tabu. Bibi akizaa 17,000 cash. Nyinyi mmeconcentrate kwa Gachagua na Ruto. What about Gachagua na Ruto? Ruto aseme muache alafu akuja apone. Mnapimwa. Sababu gani niseme mnapimwa? Wale MP walipima walipiga kura yes, ndio wanataka kuimpeach bado Gachagua. Amuoni tunabebwa? Amuoni tunabebwa? Sababu wale walipiga yes walikuwa MP wangapi? 292. Ni mmoja yuko Ndindi Nyoro peke yake. Baba hakupiga. So taifa mahali iko, wacheni kuimba lugha ya Gachagua venye anakuwa impeach. Hakuna mahali Gachagua anaenda. No Gachagua, no Kenya. Msidanganywe, hakuna mahali Gachagua anaenda. Mnizubaishwa the way mlizubaishwa, Jumaisi akatoroka police station na mpaka sasa hajaishikwa na ndiye aliua watu kwa are. Uongo. Wewe ushaibeba maiti. Katika nchi sasa tuko na disaster. Makateli wawili waliongoza nchi. Wezi wawili waliongoza nchi. Saa hii nchi imewalemea. Wanawazubaisha nyinyi wa Kenya. Ati Gachagua anakuwa impeach. Nimekuwa kwa chief hapa. Ati wanaambiwa wanaletewa misaada, wanachukua ID za watu na namba za watu. Nimevuruga hapo kwa sababu ni ukora. Wanasema ati watu wa Soweto wenye walisema Gachagua aende ndio hawa. Juu umepeana ID namba na nasema ukweli. Hapa kwa chief imekuwa unakuja unaambiwa na Kenya mzima msikie. Unakuja unaambiwa kuna msaada inakuja. Ama mnapewa so mbili so mbili ya kwamba tunataka kuwaletea msaada, ama tunakupea so mbili so mbili tutakuja kusomesha mtoto. Wachukue ID namba yako, alafu wanakuja kusema huyu alisema Gachagua aende. Hiyo ndio kitu inaendelea saa hizi. So msidanganywe. Kenya, hao watu wametubeba ufala. Sisi tumekuwa tukisema Ruto akiingia uongozini hakujua kitu anafanya. Day one hakuwa anajua kitu anafanya. Na Gachagua pia hakujua wakati Ruto alipewa certificate akakuja nayo anafanya shike na deputy wake. Ruto alifanya aje? Alisongesha Gachagua akabaki amesimama, Ruto akashika peke yake. So wacha nikuambie, hao ni makateli wawili wanarushana na Maria is late. So katika inji wacha tuambiane ukweli. Vijana si ndio tunaumia. Vijana si ndio tunateseka. Na mwisho nikimalizia, wacheni kufuata watu ati Gachagua anakuwa impeached. Hakuna Gachagua kuwa impeached. Mtaamuka Kenya imeuzwa. Asanteni sana.